Kwanza nashukuru sana kwa hata kwa kunipa ile fursa ya kuweza kunitambua na kunisalimia. Mimi nakushukuru sana. Kwa mimi binafsi kwa kweli, na baada ya kunipa maelekezo mwalimu mkuu wa kituo, nikamwambia na mimi pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni kipi ambacho naweza nikakianza mimi ili baadaye labda kuna wadau wengine wanaweza wakachangia. Tukaona kwamba kuna matatizo ya madirisha, nilipa ushauri kwamba tuweke madirisha ya aluminium, kwa sababu kitu kama kompyuta huwezi kuweka sehemu kama hivi. Kwa maana moja, kwanza usalama wake, pili utawashawishi hata wezi, yaani mtu akipita akiona waya hizo na vitu kama hivi vipo, anaweza akashika kufanya wizi. Lakini pia nikamwambia mimi cha kwanza cha kufanya nitaweka hizi tiles. Lakini pia tutarekebisha na mlango. Lakini kupata wadau, cha kwanza tuanze kurekebisha hiyo madirisha ili yani hali iendane na kituo. Kwa kweli mimi ninachosikitika ni kwamba shule yetu, yani shule yetu kwa jumla ndani ya, yani kituo chetu ambacho ndani ya shule ya msingi Kikundi, mazingira yake ni magumu sana. Magumu mno. Changamoto kubwa tunayopata hapa ni wizi. Yaani tunajitahidi kweli hapa, tunaweka maji wanaiba, tunaweka matenki hapa wanakuja wanaiba. Yaani changamoto ni kubwa kweli. Inaonyesha kwamba yani wananchi kwa jumla wanaozunguka eneo hili hawatoi ushirikiano. Lakini pia tumeona hii hali ikipita ya mambo ya ugonjwa huu wa corona, tutaleta kikao cha wazazi ili tuhamasishe kwamba nao wawe changamoto ya kutoa ushirikiano kulinda. Sababu hapa asilimia kubwa wanaosoma ni watoto wetu. Sasa vitu kama vile tunatoa fedha, wengine wanaleta wafadhili alafu unatukatisha tamaa. Inakuwa haileti picha. Kwa hiyo inabidi tugharamie. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaweka mlinzi, kila mwezi mimi namlipa 100,000. Sababu shule ya budget ya shule,
Tumpigie makofi jamani.
yani budget ya shule inayoletwa unaweza kukuta labda inaletwa 170,000 mgao wa shule. Sasa 170,000 kwa matumizi hata kufundishia kwa mwalimu mkuu tu pale hayatoshi. Kwa hiyo ni changamoto kweli. Lakini pia naangalia kuhusu hapa kuna kituo cha watoto wenye mtindio wa ubongo. Mazingira yake ni mabovu kweli. Nilijaribu siku moja nikuja tume ya mkoani pia tuliwapa maelekezo, yaani mazingira yake hayatoshi kutokana na watoto walivyo. Yaani jengo lenyewe ni chakavu sana. Yaani viti wanavyokalia hizi nani mabenchi yani yamechoka sana. Kwa kweli siku moja mkitembelea rasmi mtaona kwamba yani kile kituo hakifai hata kwa wale watoto. Kwa hiyo tuna yani changamoto ni nyingi sana. Na pia tuna wasiwasi kwamba hata kama ugonjwa utapungua, wale watoto je, wakifungua shule ikifunguliwa, wale watoto mazingira yao yatakuwaje? Maana wengine ni kwamba yani hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo changamoto labda walimu pia waongezwe ili wawe wanawasiti wale watoto vizuri, ili ile hali isije ikaleta janga zaidi. Kwa kweli mimi naahidi ushirikiano mkubwa. Mimi nashirikiana na walimu wote wa kituo na wa msingi, tunashirikiana kwa pamoja sana. Lakini pia kwa sababu nyinyi mko level ya mkoa, sisi tunaongea sana kwenye level yetu ya halmashauri. Lakini unakuta saa nyingine unaweza ukaomba hiki kwa ajili ya kuimarisha mazingira ya shule. Hizi shule ziko mjini. Kwa hiyo uboreshaji ni kitu muhimu sana, sababu ni kioo. Mtu akizunguka mjini, kuzunguka Sultan Area ni kitu cha kawaida, kama vile ulivyoona mji mkuu, labda Msamvu. Kwa hiyo shule za mjini zikiwa ziko kwenye hali mbaya, kwa kweli haileti picha nzuri hata kwa wageni wanaokuja mjini. Kwa hiyo na nyie mkiwa kama mkoani, pia mkienda kwa watu wa halmashauri ambao tupo, mzidi nao kuhamasisha ili waimarishe hizi shule za mjini, ndio kioo cha jamii, ili hata wageni wakija waone kumbe Morogoro nao wapo. Lakini pia nawapongeza sana kwa zoezi lenu hili. Ina maana mafunzo yatakayopatikana yataendelea kuimarisha kama nilivyosema kwamba yani kutoa mafunzo watu kuvaa barakoa. Wenzetu kule Zanzibar wametoa ni sheria, kama ukikuta dukani hujavaa ni viboko, lock up na duka linafungwa. Kwa hiyo na sisi pia tuwe na sheria na msimamo mkali. Nafikiri janga hili litatuweka. Mimi nawashukuru sana, karibuni sana.
Asante.